Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Jenerali Venance Mabeyo amewasamehe wanajeshi 853 wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT waliofukuzwa makambini Aprili 12, 2021 kutokana na utovu wa nidhamu. Hayo yameelezwa leo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika leo Machi 5, 2022 katika kikao cha waandishi wa habari kilichofanyika makao makuu ya jeshi Upanga jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo inaeleza kuwa JWTZ ina taarifa kijana mmoja kati ya wale vijana 854 waliofukuzwa amefariki na walio hai ni 853. Imeamriwa vijana wote 853 warudi makambini. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishawahi kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.